Haleluya. Wangapi wapendi? Yaani unaona alete zawadi asilete zawadi hivi iko sawa tu. Musa, unapenda zawadi? Kabisa. Mbona ukuinua mkono bwana? Leo somo letu linahusu na zawadi. Hebu sema zawadi. Itamke kwa nguvu zawadi. Hata kama tuna uchache lakini itamke kwa nguvu zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Na umethibitisha kwamba unapenda nini? Unapenda zawadi. Kiukweli mtu akija kwako alafu akaja na zawadi, inakufanya unasikia vizuri, inakufanya unachangamka. Inawezekana kalenga hitaji lako siku hiyo, haukuwa na hicho, amekuja na hicho kikalenga nini? Hitaji lako. Mfano ukuwa na sukari, alafu mtu akaja kwako na kilo 5 za sukari, si tutasema hapa Mungu amejibu? Tutasema hapa Bwana amefanyaje? Amejibu na amehusika. Kwa hiyo tuangalie somo letu. Sitachukua muda mrefu kivile, nataka tueleze somo hili. Mungu atusaidie tuelewe vizuri somo la zawadi. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 2, hebu tutazame hapo. Wakati Yesu amezaliwa, kuna watu walioelewa umuhimu wa zawadi, halafu wakafunga safari kutoka nchi ya mbali kabisa, lengo la kufika pale alipo Yesu Kristo Mwokozi, wakamuone, alafu lengo kubwa wapeleke zawadi. Nimesema zawadi ni nzuri, zawadi inakufanya unachangamka. Hakuna mwanadamu ambaye hapendi zawadi. Tutazame hapo sasa kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 2 na ule mstari wa 7, tuanzie hapo na kuendelea. Nitasoma kwa sababu ya kuokoa muda, sawa? Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani, akapata kwao hakika ya mambo ya muda tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkishamuona leteni habari, ili mimi nami niende kumsujudia. Nao waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu mahali alipokuwa mtoto. Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakasujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tu dhahabu na uvumba na manemane. Na wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda kwao kwa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ubariki ujumbe huu. Lakini pia wakachukua na nini? Na zawadi kwenye mikoba yao ili kumpongeza na kumzawadia mtoto aliyezaliwa. Yesu alipozaliwa, nyota yake ikaonekana mashariki. Watu wakajitosa kwenda kumuona mtoto huyu Yesu. Alafu wakachukua zawadi ambazo zinaendana na hadhi ya mtoto. Si useme amina? Bwana Yesu asifiwe. Yesu ni mfalme na amepewa zawadi ambazo zinaendana na nini? Na cheo chake cha ufalme. Wataalamu wa nyota hawa walipotoka kule kwenye nchi yao ya Babeli, baada ya kuiona nyota inaongoza, wakafika Yerusalemu.
Wakaenda wakamuuliza mfalme wa nchi ile ambaye alikuwa anaitwa Herode, tumekuja Bwana, hapa kwako kuna mfalme amezaliwa. Kwa nini tumeiona nyota yake wapi? Mashariki. Alafu na sisi tumekuja tukamsujudie. Hii taarifa ilimfanya mfalme Herode achanganyikiwe pamoja na baraza lake lote. Mfalme amezaliwa, mimi niko hapa, mfalme afanyaje? Amezaliwa. Akawaita wale mamajusi faraghani, akamwambia, hebu nielezeni hiyo habari ya nyota mlianza kuiona lini? Sema ni miaka miwili imepita. Tuko sawa sawa? Kila kukicha tunaiona hiyo nyota. Hata sasa hivi tu ilikuwepo, ila tulipofika kwako ikatupotea. Akaita watu, ile baraza la maskofu, Mafarisayo na waandishi, akawaambia, hebu niambieni hii habari kwenye maandiko inasema Yesu anazaliwa wapi? Kristo anazaliwa wapi? Wakamwambia mtu mmoja alitamka katika Bethlehemu ya Uyahudi. Akamwambia, hebu shikeni njia kwenda Bethlehemu mkaulize sana habari ya huyu mtoto. Mkishapata hii kwamba yuko eneo lipi, mupitie kwangu, muje muniambie na mimi, ili na mimi niende kufanya kumsujudia. Ni kama aliwaibia siri hivi. Bwana Yesu atusaidie sana. Lengo lake alikuwa zuri, sio lengo la kusujudia. Alitaka tu kujua kwamba mahali alipo ili akafanyeje, akamuue kabla hajakuwa. Lakini Mungu akaingilia hiyo kesi, akaingilia kati. Baada ya kutoa zawadi zao na kufanya ibada ya kumwabudu Yesu na mtoto aliyezaliwa, wakaonywa na Mungu usiku kwamba wasimrudie nani? Herode, wapitie njia nyingine. Jamani, Yesu ni mwema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu anatulinda usiku na nini na mchana. Wandugu wale walikuwa wamesikia sauti ya Mungu, hawakurudi kwa Herode, wakapitia njia nyingine. Lakini nieleze tu kwamba kile ambacho walikitoa, naomba tusome huo mstari vizuri. Mstari wa 11. Angalia mstari wa 11 hapo. Wakaingia nyumbani wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mama yake, wakaanguka wakasujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu. Hebu sema tunu. Na dhahabu, sema dhahabu. Itamke kwa nguvu, dhahabu na uvumba na manemane. Sasa ukitaka kujua hivi vitu kimoja kimoja, njoo siku ya Jumatano, maana leo sio siku ya Jumatano. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwamba manemane ni nini? Haya, uvumba ulikuwa unawakilisha nini? Dhahabu ilikuwa inapelekwa kwa kina nani? Kwa ujumla hizi zawadi hizi zilikuwa zinaenda kwa wafalme wa nchi. Kwa Yesu ni mfalme, maana alipewa zawadi za kiwango. Lucy, tokea umeanza kuzaa na watoto wengi, umepewa zawadi ya dhahabu kweli? Hapo unazaa watoto wa kawaida, si sawa? Si aliyo nayo. Hebu sema amina kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unafikirije Mariamu baada ya kupewa dhahabu, akapewa na uvumba, akapewa na manemane, hiyo furaha ya yule mama ilikuwaje? Wewe unaweza kuwa na nani tukiletewa soda tu. Hey, mtu ameniheshimu huyu. Yaani sio soda na muda mrefu hiyo. Lakini hawa wanaenda na vitu vizito, zawadi zenye viwango vikubwa, dhahabu inashuka sema hii dhahabu imefika nyumbani kwangu kweli. Jamani, Yesu asifiwe. Furaha ilifunika kabisa hiyo mji wa Mariamu, maana aliona kwamba nimezaa mtoto mwenye nyota kweli, maana tayari baraka zimeanza kufanyaje? Kutirika. Si useme amina? Sema amina kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa zawadi ilifanya nyumba ya Yusufu ikastawi, ikafurahi, furaha ikafunika. Tuangalie mtu mwingine ambaye alifurahishwa na zawadi, Furahishwa na zawadi. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili 20, Wafalme wa Pili 20, tutasoma mstari wa 12. Maana nikianza kusoma habari zote ni kamuda kataenda sana. Niombe tu nisome hapo, alafu unisikize kwa makini sana. Kama umefika, kama tayari, toa ishara kwamba tayari. Wafalme wa Pili. Najua sisi tunaenda kasi kidogo. Sasa ukizoea ile ya kusubiri tutachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wa Pili 20 ule mstari wa 12 unasema hivi: Wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani, majina magumu kweli haya ya watu wa mashariki huko, mfalme wa Babeli, alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana alipata habari ya kwamba Hezekia ameugua. Hezekia akawasikiliza. Baada ya kuwasikiliza, akauonyesha nyumba yote yenye vitu vyote vya thamani, fedha na nini na nini na dhahabu. Kule leo imetaja dhahabu, hapana, imetaja dhahabu, fedha na dhahabu na manukato na marihamu. Ni kama zawadi zinaendana hizi na vitu ambavyo vilikuwa kwenye nyumba hiyo ya thamani na nyumba yenye silaha zake na vitu vyote vilivyoonekana katika hazina zake, wala hapakuwa na kitu asichoonyesha Hezekia katika nyumba yake wala katika ufalme wake. Habari hii Hezekia, najua wengi tunaifahamu, nimeshaifundisha sana na kuirudia sana, lakini habari huwa haishi utamu. Si useme amina. Kila siku ni habari mpya sana. Hezekia alikuwa ni mfalme wa Yuda na alikuwa anafanya vizuri sana katika uongozi wake, maana alikuwa anatembea na Bwana vizuri kabisa. Maandiko yanasema kwamba aliugua, ukisoma mstari wa kwanza 20 pale mstari wa kwanza, aliugua akawa katika hatari ya nini? Ya kufa. Yaani yuko mahututi kabisa. Mfalme akishaugua au mtu yote akishaugua mkubwa, watu wengi wanasikia taarifa, si sawa? Wakati wa Nyerere alipokuwa na ameugua ule ugonjwa ambao ulimmaliza, tulikuwa tunaambiwa kila wakati kwenye redio, baba wa taifa hali yake ni mbaya kila wakati. Kwa sababu gani? Ni mfalme wa Tanzania, ni mtu mkubwa. Kwa hiyo na huyu alikuwa mfalme wa Wayahudi. Alipougua, majirani zake, wafalme wenzake wakapata taarifa kwamba mfalme wa Yuda Hezekia ni mgonjwa sana. Jamani, Yesu asifiwe. Siku moja alipotembelewa na Isaya, akamwambia ugonjwa huu ulio nao utakufa wala hutapona. Nafasi ulionayo, tengeneza mambo ya nyumba, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Maandiko yanasema hivi, alijigeuza ukutani. Si unitazame tu. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Alijigeuza wapi? Ukutani. Akamsihi sana Mungu. Mungu, kumbuka nilitembea katika njia zako na wala sikufanya machukizo. Mungu, kumbuka na hichi nimefanya. Ndio maana huwa tunasema kwamba ni vizuri katika maisha yako uwe na vitu ambavyo unamtolea Mungu vya kuja kumkumbusha siku ya shida yako. Akamkumbusha Mungu, na Mungu ni wa rehema sana. Maana katika kumkumbusha pale, Biblia inasema kwamba alilia na akatoa na machozi. Mungu akayaona machozi, akasikia na kilio chake, akamrudisha Isaya, akamwambia kwamba nenda kamwambie Hezekia kwamba nimemsikia maombi yake, nimeona na machozi yake, nimemuongezea miaka ya kuishi. Hivi useme amina. Bwana Yesu asifiwe. Nimemuongezea miaka mingapi? Sio miaka 5. Ametubu vizuri. Nimempa sio miaka 10, hapana, miaka 10 na ngapi? 15.
Hebu piga makofi yaliyoshiba kwa huyu Mungu jamani. Yaani ulikuwa unaenda kufa, lakini Mungu anakuhuisha tena na kuongezea bonus ya miaka mingapi? 15. Unajua tunapookoka Mungu huwa anatupa miaka. Mimi niwaambie tu kweli. Nimewahi kuona mtu mbavu hizi unazihesabu kabisa hizi. Ni mgonjwa wa TB. Akikohoa hivi mnahama kidogo, mnampisha. Lakini baada ya kukubali kumwombea tu miaka ya 80 mpaka leo mzee Isaya huyu yupo, nimemwona juzi, bado anasema Yesu ni Bwana. Haleluya! Yaani wa kwanza kufika kwenye ibada, na watu walijua kwamba huyu atakufa. Kwa hiyo Mungu tulionaye ni Mungu anayetuongezea nini? Anaongeza miaka. Alimuongezea miaka ya kutosha ili kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Sasa niingie kwenye lengo hapa. Wakati amepona huyu Hezekia, mfalme wa Babeli, ambao jina lake ni gumu kidogo. Mimi niseme tu mfalme wapi? Wa Babeli, kule mbali mashariki huko. Akatuma salamu kwa rais mwenzake, kwa mfalme mwenzake, kwamba Bwana nimesikia unaumwa sana. Kwanza pole, lakini pia ashukuriwe Mungu kwa sababu amefanyaje? Amekuponya. Sasa huwezi kwenda kwa mfalme alafu mikono mitupu na barua yenyewe. Akapeleka zawadi. Maandiko yanasema kwamba akapeleka nini? Wale wajumbe wakapeleka na zawadi ambazo zimetajwa mahali hapa, ikiwemo fedha, dhahabu na uvumba na vitu vyote vya thamani, vikatua tei. Ile zawadi, sikiliza, ile zawadi ilimchanganya Hezekia. Tumeitikia kila mmoja hapa anapenda nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna zawadi ambayo unaweza ukaipata ikakutoa kwenye uwepo wa Mungu au kwenye mapenzi ya nani? Ya Mungu. Alifurahi akapitiliza, kiongozi wa ibada. Yaani yeye tu ni kuangalia, sema Wayahudi ambao na watawala, ambao nawaongoza, hakuna nyumba hata moja iliyokuja kuniletea nini? Zawadi au pole. Lakini hawa watu kutoka mbali. Akiziangalia zawadi hizo, machozi ya furaha yanatiririka. Alafu akachukua jukumu ambalo halikuwa sahihi sana mbele za Mungu. Hawa ni wageni. Kwa sababu ameleta zawadi, akaanza kuwatembeza. Yeye mwenyewe, wala wageni hawakuambia tutembeze tuone, akaanza kuwatembeza. Hapa hii ni hazina, ni benki ya taifa letu. Hapa ni store ya silaha. Hapa ni vyombo vya kulia vya madhabahu. Hapa ni dhahabu, hapa ni madini ya kila aina, manukato yote. Biblia inasema kwamba hakuna sehemu au kitu chochote ambacho Hezekia hakuwaonyesha. Alisababishwa na nini? Si mtazame kanisa. Alisababishwa na nini mpaka kutoa siri hizi? Wangapi wanapenda zawadi? Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda zawadi? Alisababishwa na nini? Zawadi zilimchanganya, akatoka kwenye mstari wa Mungu, akaanza kuonyesha. Isaya akamwambia hivi, hawa watu wametoka wapi? Baada ya kutoka sasa, wametoka kule mbali, Babeli kule. Umewaonyesha nini? Akakiri kabisa kwa kinywa chake. Nenda kasome tu habari vizuri, kwamba hakuna kitu ambacho sijaonyesha. Kwamba umekosea, Mungu amekuponya, lakini bado unafanya nini? Umekosea. Utafika wakati watoto wako na vyombo vya kanisa vitatekwa na kupelekwa nchi ya Babeli. Tunawaona akina Danieli wanateseka kwenye nchi ya Babeli, akina Shadraka na Meshaki na Abednego wanateseka kwenye nchi ya nini? Ya Babeli. Kisababishi mfalme Hezekia. Chanzo kabisa ni nini? Zawadi. Jamani, naeleweka vizuri? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena kusema, wangapi wanapenda zawadi? Mbona kwanza tunapenda, lakini sasa imekuwa ngumu sasa. Zawadi sio mbaya. Sikiliza nikwambie, zawadi sio mbaya. Ukipata zawadi unachangamka tu na inakusogeza na kusogeza mbele zaidi. Lakini cha msingi, tunza maagano yako na nani? Na Mungu. Kipindi hiki.
Sikukuu watu wengi wanapenda sana kutuma zawadi. Hata mimi nikinitumia zawadi nitafurahi. Si useme amina? Hata nikikutumia wewe zawadi si ufurahi tu. Alafu na utaratibu basi wa kila sikukuu tuma zawadi yoyote kwa mtu unayempenda. Sema amina. Tuma zawadi yako tu vizuri. Zawadi sio mbaya, isipokuwa isikufanye ukafurahi ukapiti. Tusome hapa kitabu cha Isaya uone amefafanua vizuri kabisa. Isaya amefafanua vizuri, ni habari hii lakini imefafanuliwa vizuri zaidi kwenye kitabu cha Isaya 39 ule mstari wa kwanza. Isaya 39, sawa kabisa. Zawadi ni nzuri, pokee, lakini sikufanye mpaka ukasahau kwamba ni Mkristo. Siseme amina. Ukasahau wewe ni mwenda mbinguni. Isaya 39 ule mstari wa kwanza. Lucy, kama ungejua ungeweza kusoma unisomee hii habari. Haujafika bado? Au umefika? Isaya 39 mstari wa kwanza, acha nisome. Imeandikwa hivi: wakati huo Merodaki Baladani mwana wa Baladani mfalme wa Babeli alipeleka barua na zawadi kwa Hezekia, kwa maana amepata habari kwamba amekuwa hawezi na kwamba amepona. Si unaona? Alipata habari kwamba anaumwa sana, lakini amepona, anaenda kupongeza. Hezekia akafurahia alipopewa zawadi. Maandiko yanasema kwamba sura ya pili inasema Hezekia akafurahia, akaonyesha nyumba yake yenye vitu vyake vya thamani. Kitu cha kwanza alionyesha fedha na dhahabu na manukato na marihamu ya thamani na nyumba yote yenye silaha zake za vita na za vitu vyote vinavyoonekana katika hazina. Hapakuwa na kitu nyumbani mwake wala katika ufalme wake asichowaonyesha. Yaani amefurahi akapitiliza, alafu akafunguka kuonyesha maadui vitu vya siri. Unajua kuna siri ya nchi. Siseme amina. Watu wanaofundishwa kutunza siri ya nchi, hata kama utamkamata umpige umnyoe, hawezi akatoa siri za nini? Za taifa. Maana jua nikitoa siri tu nimeuza taifa. Kwa hiyo huyu alifurahi. Nimesema zawadi huwa zinafurahisha. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Mama Amerika, zawadi gani ambayo ilikufurahisha sana katika maisha yako? Unaikumbuka? Hapana, hukuzawadiwa hata kidogo. Siku ya ndoa yako hukuzawadiwa wewe? Ha? Yesu asifiwe. Tena nikumbuka hapa kidogo. Unapopewa kadi ya mwaliko wa sherehe, tuseme, mwishoni huwa unaandikaje? Kuna neno moja muhimu sana pale huwa linaandikwa, huwa haliachwi. Tuko sawa sawa? Kwa mfano sasa kusema Mzee Nyakarungu wa Mugumu Serengeti ana furaha kualika ndugu jamaa kwenye sherehe ya binti yao Elizabeth Nyakarungu itakapofanyika tarehe tajwa pale juu. Kama ndugu wa karibu kufika kwako kwenu ndio mafanikio ya nini? Ya sherehe hiyo. Mwisho anahitimisha na nini? Zawadi ni ishara ya Bwana Yesu asifiwe. Amekuandaa muda mrefu, hutatoa zawadi? Lazima uone zawadi, sema zawadi ni ishara ya. Kwa hiyo Hezekia aliona hao watu waliomletea zawadi kwamba ndio wanampenda. Yesu asifiwe. Wako pamoja na yeye. Sasa alichokosea tu ni kuchukua jukumu na kwenda kuonyesha maadui hazina au siri za nini.
Za nchi. Wewe umefurahia zawadi gani tokea umezaliwa kote? Umefurahia zawadi gani? Imekuchangamsha kabisa kusema hii zawadi hii sitakaa nisahau. Si ni ishara ya upendo? Mtu anakujaje nyumbani kwako mikono mitupu? Huyo ana ishara ya upendo kweli? Au umealikwa kwenda kwenye sherehe alafu unaenda mikono mitupu? Hiyo ni ishara ya upendo? Tena kwenye sherehe ndio watu wanajitoaga sana. Natoa ng'ombe, natoa mbuzi. Hivi watu wa ng'ombe wote huwa wanatoa kweli? Au ni maneno tu? Huwa unafariji watu tu. Jamani, Yesu atusaidie. Yesu asifiwe. Zawadi gani ilikufurahisha? Ukumbuke. Maji, ulizawadiwa nini mpaka ikafurahisha sana? Hakuzawadia jiko la gesi? Hajui. Jamani, tuwe na mahusiano mazuri. Jana tumefundishwa huko, tuwe na mahusiano mazuri na watu tunaofanya kazi nao, wanaotuzunguka, jamii hii inayotuzunguka hii. Ukiwa na mahusiano mazuri, lazima siku moja watakuzawadia tu. Usiseme amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo zawadi ni ishara ya upendo. Mama mzee, wewe ulifurahia sana zawadi za siku za harusi yako. Kuna kitu nakumbuka mpaka leo ambacho kilikufurahisha sana. Kumbuki wewe. Zawadi ya kanisa. Siku ya harusi bwana huwa naye ni siku ya tuseme ya kiwewe sana. Mtu anakuwa anafikiri nitakuwa atafanyaje? Tamegaje keki? Tafanyaje? Na mawazo yanakuwa mengi. Lakini watu walitoa zawadi, mimi naamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mimi nikuulize swali hapa, maana nataka nihitimishe ujumbe huu, nisichukue muda mrefu sana. Nimesema zawadi isikutoe kwenye mapenzi ya Mungu. Ipokee zawadi, ifurahie, lakini sikufanye utoe nini? Utoe siri za Mungu. Ukajitupa tu kwenye ulimwengu wa dhambi. Hapana. Kaa kwenye mstari wa Mungu, maana hizo ni zawadi tu, hazina thamani kama wokovu tulionao. Nikuulize swali, kati ya wewe na Mungu, nani wa kumpa mwenzake zawadi? Na umeelewa? Kati ya wewe na Mungu, nani wa kumpa mwenzake zawadi? Yesu asifiwe sana. Au Mungu atupe zawadi? Eti rafiki yangu Musa, wewe na Mungu, nani wa kumpa mwenzake zawadi? Wewe ndio unampa Mungu zawadi. Hasa hebu jiulize, kwenye Krismasi umemwandalia Mungu zawadi gani? Siri ya kuweka ukumbusho kwamba hapa nikimpelekea Mungu zawadi hii, sikiliza, Mungu naye huwa anafurahia eti. Useme amina. Anaweza akajiachia kama mfalme nani? Kama mfalme Hezekia. Haleluya. Mtu mmoja amenielewa ndio amecheka. Mwingine huenda hawajanielewa. Hebu piga makofi mazuri ya Yesu Kristo aliye hai. Haleluya. Mungu ukimpelekea zawadi anaweza kujiachia kama mfalme Hezekia. Akamwambia bwana, unajua na pesa hizo ni za kwako. Usiseme amina. Na dhahabu hiyo ni ya kwako eti. Yaani vitu vyote ambavyo vimejificha anakupa. Kwa nini? Umemfurahisha. Bwana Yesu asifiwe. Usikae rugumia rugumia, andaa mazingira mazuri ya kumnasa Mungu ili Mungu afurahie. Mimi nimfananishe tu leo mfalme Hezekia ni kama nimfananishe na Mungu. Tuko sawa sawa? Ingawa Mungu hawezi kumuibia, si sawa? Mungu hawezi kuteka vitu vyake. Lakini ukimpelekea zawadi anafunguka kukupa siri zote. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Andaa mazingira ndani ya Krismasi hii, andaa mazingira mazuri ya kupeleka zawadi kwa Mungu. Yeye utaona tu atakapofunguka. Unataka mke? Si yuko pale. Si useme amina. Unataka utajiri? Si yuko pale. Unataka nyumba? Si ile pale. Kwa nini? Amefurahishwa na zawadi. Zawadi huwa inafungua mtu. Hata kama kuna kitu amekizuia, zawadi ina nguvu ya kusababisha ikafunguka hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wangapi wanapenda zawadi? Sasa naona wamefunguka vizuri. Zawadi sio dhambi. Za Mungu. Lakini pia nilisema kwamba jiandalie mazingira mazuri. Ujumbe huu ni mrefu sana, sikutaka nifundishe sana, nataka tu ishie tu hapa. Jiandalie mazingira mazuri ndani ya Krismasi ya mwaka huu, ndani ya siku ya tarehe 1, andaa mazingira mazuri ya zawadi kubwa, mpelekee Bwana ili Afunguke kukuonyesha kila kitu ambacho ni haki yako. Haleluya! Simama juu kwa miguu yako. Tusimame watumishi wa Bwana. Simama juu tupate kumwabudu Mungu, alafu tumwombe Mungu wetu ambaye anatupenda. Yeye ana kila kitu. Yeye ana hazina za kutosha. Yeye sio kama mfalme Hezekia, tukichukua vitu au tukiona vitu tunaweza tukaviiba. Hapana, yeye ana uwezo wa kutupa na kutupa tena na kutupa tena, maana anasheheni ya